Niko na mafundi hapa.
Amen.
Naitwa Sala, fundi mkuu hapa.
Fundi.
Ni katoto katoto lakini kanashona kweli hapa.
Kweli kabisa.
Yupo na mtoto wake hapa anaitwa Ana.
Kwa kweli.
Kazaa katoto nako kanashona kweli.
Ah, wametulia.
Ni watoto wadogo sana lakini wanajishughulisha sana.
Safi sana, Bwana awabariki
Sana.
Kiangalia na dada wao Sifa hapa.
Amina, amina.
Kiongozi wao. Kiongozi wao na mama yao. Basi tunamshukuru Mungu sana. Eti mafundi, mtu akija kupima kwa mfano wanasema kuna umbo namba 8, umbo namba 9. Mtu akija kupima mnamshauri kulingana na umbile lake kwamba shona nguo ya mfumo huu au mnampima tu vyovyote?
Kufuatana na nguo ambayo anakuwa anaitaka, tunampima kufuatana na nguo ambayo anataka.
Sauti fundi.
Hususan sisi hapa kushona nguo ambazo mfano inahitaji labda kupima hips sijui nini. Hapana.
Tunaongelea ufundi kwa ujumla kwa sababu si mnashonea na watu wa nje.
Zote.
Ndio.
Tunashona.
Basi mama, mimi labda kwa kuongelea hapo. Sisi tunashona tu. Mtu hata akija akisema yeye anataka kanguo kamtight. Basi unamshonea tu vizuri. Sawa sawa naye anavyotaka. Kwa sababu hata ukiacha ukisema usimshonee, bado ataenda pengine atashona na wale watu watamchukua hela yake.
Ila unatangulia kumshauri kwanza.
Ndio. Mara nyingi huwa tunawaambia kwamba kwa hivi ulivyo shona gauni la
Kwa mfano kama wewe ulikuwaje?
Mimi kwa kweli umbo langu mimi ilikuwa ni la ajabu sana. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada.
La ajabu kwa namna gani?
Yaani mama nilikuwa na tumbo 34, kifua 34, lakini ukishuka huku hips unakuta imejikunyata iko 26. 26, 28 sijui. Ndio.
Siamini.
Kweli Sifa. Yaani sikuwa na shape.
Alafu naona unavaa kinguo cha kukubana.
Ndio ndio unaona ni safi sana. Ndio sasa yaani hapo ndio unaona ndio mdada kabisa. Ile ndio kwa kweli. Sisi tunamshukuru Mungu sana sana. Kwa hiyo hata watu waga wakija, ni kweli unaweza ukampima mtu ukakuta huyu mbona anataka kimini, hata kwa jinsi mwili wako ulivyokaa, mbona akivaa nguo tu ndefu vizuri itampendeza. Lakini kwa sababu ametaka, unamwambia unatoa tu ushauri pale kwamba mtu wa Mungu ungeshona ya namna hii basi ingekupendeza zaidi. Lakini kwa sababu wewe umetaka, kiwe kimini, basi na mimi siwezi nikakuacha kwamba uondoke.
Uondoke na hela.
Hapana, hapana. Ndakushonea sawa sawa na unapotaka. Kwa sababu hata ukitoka hapa utaenda huko ushone. Kwa hiyo huwa tunawashonea na wenyewe wakitaka za ajabu. Vimini huwa tunawashonea kabisa.
Kwa hiyo mimi nikija kupima hapa nikilikuta nina umbile la ngapi?
Ndio.
9 sijui.
34, 34.
Alafu chini 26.
Hebu nipime mimi ni. Nipime mimi.
Msatepu ni hii hapo.
Mbona ni maajabu? Nipe
Hii hapo tepu.
Watu wa Mungu tunacheka sana kwa sababu wanadamu hatujitambui. Wewe kifua 34, tumbo 34.
Hips 28. Lakini unataka kanguo wa kutaiti.
Pima tumbo bwana. Pima tumbo. Nisije nikawa nacheka sana alafu ingawaje mimi navaa manguo ya kujiachia. Ni manguo ya kujiachia.
Kwa kweli.
Siendi kujichoresha.
Hapana we.
34 na wewe umo mjini kabisa mtaani huko kuchora.
Sidhani kama ulikuwa unavaa nguo pana pana mtumishi pamoja na hiyo hilo umbile lako.
Lipi?
Wewe 34, 34, 26. Sidhani kama ulikuwa unavaa nguo ya
Au una koti.
Pana pana da Sifa. Nilikuwa siamini kabisa.
32.
Nilikuwa siamini. Yaani nikiona nikivaa nguo ambako kamenitight kamenishika mwili. Na mimi naona ndo safi sana. Na mimi ndo mdada. Hapo kweli.
36.
Tumbo 32, kifua 36, hips sio unapimaka na
Hips
Usitaiti sana. 46.
46.
Sasa.
Sasa hapo kadiria 34, tumbo 34.
Unaona vilivyopishana ndivyo vipimo ambavyo vinatakiwa viende kwa namna hiyo.
Hapa imepishana kwa namna nzuri.
Sana sana. Kwa
Sasa shida ndugu yangu ambaye alikuwa
34 kifua.
tumbo sawa, kifua sawa.
Yaani tumbo manake fundi anaposhona wewe apishanisha hata kidogo.
Alafu chini anabana zaidi.
Apishanishi
Kwa hiyo nimekaa kama unaweza kusema kama ni mnyama. Ndio maana nimesema nilikuwa wa mviringo na sifa. Ndio maana nimesema nilikuwa wa mviringo sababu unakuwa umekaa kama mnyama, sio binadamu tena.
Kweli.
Kwa kweli sisi tunamshukuru, mimi namshukuru Mungu sana.
Na mimi nimecheka
sana.
Sana sana.
sana. Eti mduara.
Mimi kwa kweli.
Hapana, tumche Bwana.
Kwa kweli tumche Bwana.
Ah, nje na Mungu mtu ni kitisho.
Ni kitu kama mimi Dasifu. Walafu yeye Dana alikuwa anapenda kuwa hivyo, eti kuwa hivyo kunani yupo nani.
Ndio.
Mimi nilikuwa ni mwembamba, ila mavazi ambayo nilikuwa ninavaa
Ah, mi bado tuishie hapo, tutaendelea wakati mwingine.
ni aibu, ni aibu
Bado nachekesha huyu wa 28 kwa 34. Jamani, watumishi, endeleeni na kazi.
Kwa kweli yani nasema mimi naendelea kukazania kwa point ulikosema kwamba mtu bila nje na Mungu ni kitisho. Tena si kitisho kidogo.
sana.
Ni kitisho bwana. I say.